Kwa jina naitwa Mwajuma Abdalla, nakaa Ngusero. Athari ya aisi kuanzia asubuhi mgomo mpaka sasa hivi, na maana mimi kutokea Ngusero mpaka sasa hivi nimepanda tu 3,000 mpaka hapa. Inatuathiri kwa sababu bei imekuwa kubwa na mafuta wenyewe wanadai kwamba yamepanda.
Nauli bado yeye mwenyewe hajalipa nauli ya kwake, bado nauli ya nini ya mizigo. Sasa haya ni maisha gani? Wanafunzi wenyewe sasa hivi hawawezi kupakizwa kwenye haisi kwa sababu watapakizwaje? Yaani wanavuka barabarani watu wanaondoka kwa sababu hawataki, kwa sababu hawana nini hela. Sasa haya ni maisha gani?
Tungekuwa tumegoma, ungekuta tuko kwa barabarani tunapiga mawe, maana unajua mgomo haunaga ustaarabu. Sisi tumekaa kistaarabu. Tukae hapa tuwasubiri bana waje. Kwamba ripoti wafikie kwamba vijana bana wameacha kazi wako pale stendi wanawasubiri. Waje watusikilize kero yetu nini, kilio chetu nini. Sawa, kitu ya kwanza nauli iende kinavyotakiwa. Kitu ya pili, bajaji waondoke kwenye njia zetu, watuache tufanye kazi. Ama wakifanya hivyo wala hii biashara hutoiona hii. Kuliko nifanye kazi ya kuumia na kuteseka.
Bei ya mafuta iliyopanda ni kubwa zaidi. Kwa hiyo na si watu waangalie kama at least waongeze 300. Maana lita moja imeongezeka mara mbili kutoka 1700 mpaka 3321.
Lakini sasa hivi hatujui hii vita ni ya design gani huku duniani, mafuta yamepanda bei kupita kiasi. Hao wote madereva mnaowaona wanategemea mafuta, familia zao ndo zipate riziki, kila kitu kinaendeshwa na mafuta. Kwa hiyo mafuta yanapopanda bei kupita kiasi, kila dereva anakosa mahitaji ya kuachia familia zao nyumbani. Kwa sababu sasa hivi ukiweka mafuta lita 25 ni 86,000. Hiyo ni lita 25 tu kama gari yako ni ndogo. Lakini kama ni Costa unakuta inakula lita 35 kutoka Katiti kutwa nzima hadi jioni. Mafuta lita 35 unajikuta unaweka mafuta mengi, kondakta na dereva anakosa kitu kabisa.
Ruti ya Morombo, Bonsite kwa Pateli, kwa Morombo, kwa Shangazi, hizo ruti kweli ilikuwa wamesitisha huduma kabisa. Na hata waliojaribu kutoa huduma wamekutana na vipingamizi mbalimbali ikiwemo kupigwa mawe na nini hivyo, kwa taarifa tulizozipata. Na mpaka sasa hivi ukijaribu kuangalia bado huduma huko bado haijakaa vizuri. Unaona, hata Moshono pia bado hapajakaa vizuri. Unaona, Usa River tumejaribu, tumepita asubuhi tukajaribu kuwaomba watu waendelee warudishe huduma, tufanye kazi, tutoe huduma, wakati huo tukiwa tunapeleka malalamiko yetu sehemu husika. Sasa ni waombe tu kwamba kwa wakati huu turudishe huduma, wananchi wapate huduma. Mwisho wa siku najua mamlaka husika wanakaa na kulijadili hili kuangalia jinsi gani wanaweza kulitatua.
Nitoe sasa rai kwa wasafirishaji waandike nauli mpya milangoni, na kipindi hiki ambacho wameandika nauli mpya milangoni wasigome. Sawa, siku 7 zimeshapita, bado siku 7 zingine, na nauli mpya mamlaka imeshatangaza, hakuna haja ya kugoma, na hakuna serikali ambayo haijawa sikivu kwenye hili. Tumewasikia na tumejua kwamba gharama zimepanda, kwa hiyo waandike hizo nauli mpya. Wakishamaliza kuandika hizo nauli mpya kwenye milango yao, ofisi yangu waikonsult niwape maelekezo yanayofuata.
Kwa hiyo nakuelekeza kesho viongozi wote hao wanaohusika na usafirishaji, kaa nao, zungumza nao, na kama una majibu ya serikali wapatie, na pale ambapo majibu ya serikali bado hayajatolewa, mimi mkuu wa wilaya nikishayapokea majibu ya serikali nitakuja hapa nitazungumza nao kama ambavyo leo nimefanya hivyo.